Jina langu naitwa Alex Nyaganilwa aka Mshamba Kajua Jiji. Subscribe kwenye YouTube channel yangu hapo, tuzungumze, tujuzane kile ambacho unacho na mimi ninacho, tuna share, tunapata kitu kikubwa. Leo nataka nizungumze nawe kitu kimoja kidogo sana, lakini kina maana kubwa sana katika maisha yako na maisha yangu ya kila siku. Hayupo mtu au hayuko binadamu ambayo anawajibika 100% kwa binadamu mwenzake kumpa kazi. Ni sentensi yenye ukakasi kidogo, yaani mtu anaweza akaishindwa kuona sasa jamaa anasemaje, lakini ukweli wenyewe unabaki pale pale kwamba hayupo mtu ambaye anawajibika kukupa kazi kwa 100%. Ndio maana ukiangalia hata katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano nakwambia kabisa mtu ana haki ya kufanya kazi, sio kupewa kazi. Sasa kwa nini hii slogan ya kwamba watu wanataka kazi, wanalalamika kazi, sio jambo dogo, sio jambo geni sana Tanzania. Ni jambo mtambuka, tunasema ni jambo la taifa la Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla wake. Kila mahala kuna tatizo la ajira, kila mahala kuna tatizo la ajira. Na issue sio kuwa kuna tatizo la ajira, kwa sababu tatizo la ajira lipo na litaendelea kuwepo. Issue kwamba tutoke kwenye mindset ya kufikiri kwamba wapo watu ambao wana wajibu wa kukupa wewe kazi kwa 100%. Yaani wewe unasema mimi ngoja niende shule. Yes, unaenda kusoma shule, unajitahidi, unasoma vizuri kabisa, lakini kwenye mindset yako ukiwa unajua nikitoka shuleni mimi naenda kuajiriwa. Naenda kuajiriwa? Kwani kuna mtu aliletwa hapa duniani kuja kukupa kazi? Very challenging question. Kitu kikubwa ambacho kinatufanya tutake kazi ni kwa sababu hatujaamua kufikiri kwamba mimi binafsi ndio nina wajibu wa kumpa mwingine kazi. Yaani katika majority yetu tukasema mimi ndio nawajibika kumpa mwingine kazi, maana yake wewe na mimi tutakuwa wabunifu kuhakikisha tunawapa wengine kazi. Lakini kama unatoka na mindset ya kwamba no, mi nikiwa na GPA nzuri nini, nikifanya vizuri mi naenda tu kupata kazi. Yes, you can get a job, unaweza kupata kazi sehemu yoyote ambayo labda unataka kuifanya, lakini challenge kubwa, utaridhika na kazi unayoifanya? How comfortable be kwenye hiyo kazi unayoifanya? Na kama shabaha yetu ni kuhakikisha tunatoka kwenye lindi la kuto kulalamika, watu hawatupi ajira, serikali haitoi ajira, nani hatoi ajira, yaani kila mtu analalamika. Tuna njia mbili tu. Njia ya kwanza ni kubadilisha namna ya kufikiri kwetu, na jambo la pili, ukishabadilisha namna ya kufikiri kwako, uende ukafanye. Lakini hapo unachoenda kufanya ni nini? Napo pia pamegawanyika katika vipengele viwili. Kuna watu ambao wanaenda kufanya jambo hasi na kuna wale ambao wanaenda kufanya jambo chanya. Lakini kumbuka siku zote yule ambaye anapanda chanya anavuna chanya, anayepanda hasi anavuna hasi. Sasa kama tunataka kweli tutoke hapa tulipo, tusilalamike, tusiamini kwamba wapo watu ambao tu waliletwa kwa ajili ya kuja kuwapa ajira watu ambao wanawajibika 100% kukupa kazi, si serikali. No, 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 no. Wewe mwenyewe ndo unawajibika juu ya kutafuta kazi na kupata kipato na mahitaji ambayo yatatosheleza maisha yako na generation yako. That's the thing. Sasa kutoka kwenye ile ombwe la malalamishi, yani tunalalamika sana, vijana tunalalamika sana, lazima tuwe wabunifu. Mfano mdogo kabisa wa kufikiri namna ya kubuni na ubunifu na uendelezaji bunifu, liko jambo moja. Tazama kitu chochote ambacho unakiona katika maisha yako, kuna mtu alibuni. Chochote unachokiona hapa duniani, achana zile ambavyo vimeumbwa na Mungu, unajua it's like the natural issues. No, hatuzungumzii, tunazungumza vile ambavyo ni man made.
Unaona magari mazuri, unaona nyumba nzuri, unaona everything what you see ambacho kimetengenezwa na binadamu, kuna mtu alibuni, aliamua akabuni kwa mawazo yake kwamba yes, I believe in this, na hichi nikifanya kitaleta impact chanya katika jamii yangu. Anza kuamini hapo ulipo, kifanyie kazi kile unachokiamini. Ukikifanyia kazi kile unachokiamini, unakutana na ile creativity yako, alafu utapata impact chanya, na hata siku moja hutarudia tena kulalamika kwamba kuna watu fulani hawatupi kazi, mna lie out, mnaandamana. Me I don't agree hivyo, mnaenda mnaandamana barabarani kwa ajili ya ajira. No, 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 no. Kama una certificate, umepewa elimu nzuri, hujapewa elimu nzuri, upo mtaani, ni street hustler, kuwa mbunifu, fanya kitu ambacho watu wengine siku nyingine watakuja ku appreciate kwamba yes, this guy amefanya kitu na kimeleta impact chanya katika jamii yetu tunayoishi. Katika ubora wa mwisho kabisa kumalizia, kumbuka na elewa na endelea kuamini kwamba hayupo mtu ambaye anawajibika kukupa kazi kwa 100%. Wewe ndio unajiwajibikia mwenyewe juu ya maisha yako na generation yako. Jina langu naitwa Alex Nyaganilwa aka Mshamba Kajua Jiji. Subscribe, lakini pia kumbuka kushare na watu wengi zaidi ili tupate watu wengi zaidi katika maisha yetu ya kila siku. Mimi naitwa Alex Nyaganilwa. Asante kwa kunisikiliza.